Nao viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wameendeleza kampeni zao vilevile katika kaunti hii ya Nairobi, huku wakimtaka mgombea wa urais wa Azimio la Umoja Raila Odinga kukubali matokeo ya uchaguzi bila kuweka masharti yoyote. Viongozi hao walionadi sera za muungano wao eneo bunge la Makadara wamesema wako tayari kukubali matokeo na kumtaka Raila kutoa hakikisho sawia. Aidha, viongozi hao wakiwarai wananchi kumpigia naibu rais William Ruto, wakimtaja kama suluhu ya uchumi wa taifa.
Do not give conditions. You must accept the election results unconditionally. Na baada ya kushindwa na William Ruto tarehe 9 mwezi wa 8, usilete maconditions, ukubali uchaguzi, ukubali matokeo.
Tungetaka Bwana Kitendawili useme ukishindwa uchaguzi utakubali matokeo. Ukishindwa uchaguzi utafanya maandamano. Ukishindwa uchaguzi utajiapisha. Ukishindwa uchaguzi hutauliza handshake.
Mumeona yale rais anafanya, hata anaita viongozi kutoka Mlima Kenya waende State House kuzungumzia uchaguzi. Tunataka rais aite viongozi wazungumzie bei ya unga, wazungumzie bei ya mafuta, wazungumzie bei ya chumvi, wazungumzie mambo ya matibabu, azungumzie bei ya mbolea.
Hatutaki hawa jamaa wadanganye kwamba maisha ama gharama ya maisha imeenda juu kwa sababu ya vita kati ya Russia na Ukraine. Tayari gharama ya maisha ilikuwa imepanda. Wasitudanganye ati kwamba vita ndio inaharibu maisha hapa.
Ni deep state itasema ama ni nyinyi mtasema? Ni system itasema ama nyinyi mtasema? Ni kuzimia ndio itasema ama nyinyi ndio mtasema? Na mwaka huu watajua hawajui, kwa sababu watajua deep state ni wewe mwananchi na kura yako, system ni wewe mwananchi na kura yako.